Sehemu hii ya maandiko matakatifu ya Injili tuliyoisikia ni changamoto ambayo inapatikana katika jamii zetu za kawaida za kila siku, katika namna ya huduma, hasa huduma za kiroho. Yesu hapa anatukanwa na watu wanaomzunguka akisema kwamba anatoa, anaponya, anaondoa nguvu za uovu kwa kutumia nguvu ya uovu. Ndio anasema mbona ni jambo ambalo haliwezekani. Kila ufalme unaofitiniana wenyewe mwisho wake unakuwa ni anguko na ufalme huo kupotea, sivyo? Ninyi baadhi yenu mmesoma katika historia vyama vingi vya ukombozi vya bara la Afrika, sivyo? Ambavyo sasa hivi havipo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutofautiana na kupishana. Na kutofautiana kupishana huko mwishoni kunakuwa hakuna maafikiano. Kwa hiyo natumika ile lugha kwamba mwaga mboga ni mwage ugali, wote tukose, vuta ni kuvute, mwisho kunakuwa hakuna mafaa yoyote. Lakini inapotokea sasa, Yesu ametumia mfano, hakuna mtu anayekwenda kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kutamani kuiba bila kwanza kumdhibiti yule mwenye nguvu, bila kwanza kumweka chini yule mwenye nguvu, bila kwanza kumshinda yule mwenye nguvu, ndipo aweze kumfanyia fitina, ndipo aweze kumfanyia hiyo uharibifu ambao pengine anaweza kwenda kufanya, ama huo wizi ambao anakwenda kufanya. Kwa kusema hivi, Yesu alimaanisha kwamba yeye ameshamdhibiti yule ibilisi muovu na sio kwamba anashirikiana naye. Na katika mantiki hiyo ndio anaweza kuwaokoa na kuwaponya watu wake. Lakini mwishoni ni kama naishia kidogo kwa maneno makali kwamba kwa kumtukana vile ndio Yesu anasema hivi, dhambi hiyo haitosamehewa milele. Katika maisha yetu tunafikiaga pia wakati fulani wa kusema sitomsamehe yule mpaka kaburini, si ndio? Sitomwacha mpaka kaburini, hata nikifa asije kunizika. Maana yake unakataa nguvu ya msamaha, sivyo? Unakataa kwamba Mungu yupo anaweza kuwapatanisha. Haimaanishi kurudisha vile ilivyokuwa mwanzoni, lakini walau kuponya majeraha yenu. Yaani umeamua kubaki na donda ndugu, donda la fedhea ndani mwako. Sasa namna hii ndio ambayo Kristo anaikemea. Yaani Kristo anaififisha isitokee katika maisha yetu, ya kuto kutumaini kwamba Mungu anaweza akatenda yote. Sababu maandiko matakatifu Luka sura ya kwanza 37, kwa Mungu hakuna silowezekana. Sasa kwa nini unasema kwamba haiwezekani kamwe? Kutofautiana kupo, mapishano yapo, lakini pia nguvu ya Mungu ile kasi na mapatano ipo. Haimaanishi kwamba mbao hii ikivunjika ikiungwa tena hapa na gundi kali inakuwa vile vile kama ilivyokuwa mwanzo, sivyo? Lakini walau inaonekana kuna ule uzuri, ile beauty inaendelea kuonekana. Sasa ndugu zanguni, mwaka huu tunapofanya jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo, Baba Mtakatifu anasema ni mwaka pia wa kukumbuka mtaguso wa Nikea, mtaguso ambao ulitupatia ile kanuni ya imani ndefu. Anasema tukumbuke jambo moja. Wakati huo kulikuwa kuna kupishana katika mtazamo wa kiimani kwa kanisa la magharibi na kanisa la mashariki. Kila mmoja kadiri ya ufahamu wa teolojia na filosofia alikuwa anaweza kuelezea Mungu ni nani, na ikafika wakati kukatokea kupishana, kutofautiana. Anasema tuchote hekima ya mababa wale miaka 325 baada ya Kristo, waliosema tofauti zetu zisiwe kitu, hebu tukutane tujadiliane. Na baadaye kwenye huo ubishani wao, kwenye huko kutofautiana kwao, kwenye huko kunyoshana vidole kwao, wakalipatia ulimwengu fundisho zuri zaidi la kumweleza vizuri zaidi Mungu ni nani. Wakamfunua Mungu kwa watu. Utatu Mtakatifu ni nani? Wakamueleza na kumfunua vizuri zaidi. Na ndivyo watu wengi wakapata namna ya kuelewa Mungu ni nani na Mungu huyu wa utatu ni nani hasa. Lakini chanzo, kisa na sababu ilikuwa ni mivutano na migogoro. Sivyo ndugu zangu? Kwa hivyo leo tunamuomba Mtakatifu Angela Merichi, mama huyu mpatanishi kwa hakika, ambaye alipewa jukumu la kuwapeleka mabikira na mabinti wengi mbinguni. Tukumbuke katika maisha yetu, kwenye mapishano na hadaa ambazo tumepitia katika maisha yetu, suluhisho sio kufungiana milango.
Suluhisho sio kuonesha fulani ni mdhaifu, fulani mwenye nguvu. Suluhisho sio kutambua kwamba yeye amekosea nami sijakosea, bali tuwe na uthubutu na ujasiri. Ni ngumu kweli kuweza kuketi pamoja kulizungumza jambo na mwishoni kuafikiana. Hujui Mungu anapanga nini katika utofauti wenu, katika visa vyenu, katika ugomvi wenu. Pengine Mungu anapenda kufunua jambo fulani zito na lenye tija sana kwenu ama kwa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu na atusaidie kuwa na moyo wa subira, kuwa na nguvu ya ujasiri ya kuweza kumkabili na kumtazama yule ambaye mimi naye tumetofautiana. Tumsifu Yesu Kristo.